Shirika la haki za kibinadamu la Syria OSDH na mashahidi wamesema kuwa vikosi vya wanajihadi na waasi wameingia katika mji mkuu wa Aleppo siku ya Ijumaa. Mashahidi wawili wamethibitisha kwa shirika moja la habari kwamba wameona watu wenye silaha na wanasema hofu inatanda katika mji huo mkubwa kaskazini mwa Syria. OSDH, shirika hili lenye makao yake makuu nchini Uingereza ambalo lina mtandao mkubwa wa vyanzo nchini Syria, lilitangaza mapema kwamba karibu maeneo 50 yalikuwa yametekwa na wanajihadi tangu siku ya Jumatano. Haya ni mapigano makali zaidi tangu mwaka 2020 kaskazini magharibi mwa Syria, ambapo mkoa wa Aleppo ambao sehemu kubwa iko mikononi mwa utawala wa Bashar al-Assad unapakana na ngome kuu ya mwisho wa waasi na wanajihadi wa Idlib. Wapiganaji walishambulia Aleppo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 4 wakilenga kampasi ya chuo kikuu ambapo raia wanne waliuawa. Jenerali wa walinzi wa mapinduzi, jeshi la itikadi kali la Iran, aliuawa katika mapigano hayo siku ya Alhamisi. Hii ni kulingana na shirika la habari la Iran ambalo liliripoti. Iran, mshirika mwingine thabiti wa Syria, ilisisitiza uungaji mkono wake mkubwa. Tehran ilijihusisha kijeshi nchini Syria kwa kutumia washauri kwa ombi la mamlaka za ndani kumuunga mkono Rais Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.